Bismillahi rahmani rahim. Leo tutazungumzia salatul istikhara. Salatul istikhara ni swala ambayo kwamba unaiswali wakati ukiwa wataka kufanya jambo, wataka kufungua biashara zako, wataka kuoa au kuolewa, wataka kusafiri kwa ajili ya kazi, au katika jambo lolote lile ambalo kwamba wataka kulifanya, unafaa uswali salatul istikhara. Sayyidina Jabir radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume huyu, anatuambia kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuallimuna listikharata fil umuri kulliha. Sayyidina Jabir, sahaba wa Mtume, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufundisha kufanya istikhara katika mambo yetu yote, yani katika kila jambo unalotaka kulifanya, haijalishi lile jambo ni dogo kiasi gani, ni uzuri kabla hujalifanya uswali salatul istikhara. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema min saadati ibni adama istikharatuhu Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa furaha na miongoni mwa mafanikio ya mwanadamu atakayoyapata katika hii dunia ni kuswali kwake istikhara, yani kumshauri Mola wake katika mambo anayoyafanya. Wa min saadati ibni adama ridahu bima qadahu, na miongoni mwa mafanikio ya mwanadamu ni kuridhika kwake kwa kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekujalia katika hali fulani, basi ukaridhika nayo, ni dalili ya kwamba wewe utapata mafanikio fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa min shiqwati ibni adama tarkuhu istikharata Allahi, na miongoni mwa uovu wa mwanadamu ni kule kuacha kwake kumshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kutoswali salatul istikhara. Wa min shiqwati ibni adama sakhatuhu fima qadahu Allahu, na miongoni mwa uovu wa mwanadamu, alama ya kuonesha huyu mwanadamu ni muovu, ni yule ambaye kwamba haridhiki na kile alichojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unapotaka kufanya jambo lako lolote lile, jitahidi uswali istikhara kabla hujalifanya lile jambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'ataini min ghairi alfaridha, yoyote ambaye kwamba atakuwa na hamu ya kufanya jambo fulani, ni kufungua biashara, ni kuoa, ni kusafiri, ni kufanya jambo lolote lile, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema falyarka rak'ataini min ghairi alfaridha, basi aswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizo ni za istikhara, si za swala ya faradhi. Ukiwa wataka kufanya jambo lolote, swali rakaa mbili. Rakaa mbili hizo utatia nia ya kuswali istikhara, na waitu sunnata alistikhara rakaataini lillahi ta'ala. Ukisha kuswali rakaa mbili hizo, ushapiga salamu, alafu utaomba hii dua, utasema Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri fasrufhu anni wasrufni anhu waqdur li alkhaira haythu kana thumma radhini bih. Ukisha kumaliza kusoma hii dua, itakuwa umemaliza kuswali salatul istikhara. Na salatul istikhara ni uzuri kuiswali kabla hujalala usiku, ili utakapolala baada kwamba umeswali salatul istikhara, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubainishia lile jambo kama ni la kheri au ni la shari. Miongoni mwa masharti ya kuswali salatul istikhara ni lile jambo kumwachia Mwenyezi Mungu akutoleze njia, akubainishie. Ni kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubainishie kama lina kheri au halina kheri. Mara nyingi watu wanafeli kuswali istikhara, unakuta mtu ataka kulifanya lile jambo haoni hasikii, kisha yosali istikhara. Mara nyingi istikhara ile huwa haifanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu yeye moyo wake tayari wataka lile jambo, na istikhara ni kumshauri Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo kwamba wataka kulifanya, umwachie akubainishie kama lile jambo lina kheri au halina kheri. Watakiwa moyo wako uache free, mwachie Mwenyezi Mungu alipelekeshe hili jambo na utakuja kuona matunda yake. Kwa hii ndio salatul istikhara kwa ufupi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.